Tukianza ni kwamba wakazi wa mtaa wa Lman katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, wamelalamikia kile wanachotaja kuwa mpango wa kubomolea makazi. Familia hizo zaidi ya 1,000 zinadai masorovea wameonekana katika eneo hilo wakiwa na nia ya kugawa ardhi hiyo, na wanaitaka serikali kubainisha mmiliki halisi wa ardhi hiyo ili kulinda mali yao. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Kamanda Ndung'u, wakazi wanadai yapo maagizo ya mahakama yanayowapa haki ya kuishi humo. Ardhi hiyo ya thamani ya shilingi bilioni 10 ilimilikiwa na familia aliyekuwa mkuu wa idara ya ujasusi James Kanyotu na imekumbwa na mzozo wa ardhi ambao bado haujatatuliwa na mahakama.
Ni jasho yetu ilituleta hapa. Mimi niko na watoto wadogo wenye wanasoma, wanakuja kuingilia hii mambo ya hii shamba. Mimi niende wapi na watoto wangu? Mimi na bwana yangu tulijinyima sana, hata hawa wanawake wote walijinyima kila kitu, ndio sisi wote tupate mahali pa kuishi.
Wakati tunangoja permanent stay na koti lilisema kwanza tuko na hiyo before judgment is made, hii shamba ni yetu, lakini kwa miezi kadhaa imepita, wale watu ambao tulikuwa nao kesini wameanza kuingia kwa shamba na wanaanza kujipa padi moja.
We believe that the police force is going to take a step because we would not want as an estate to act like people who don't understand law. We believe the government is going to swing to action and come and save these people.